Hello watu wangu wa The Lucky Mum Family, mko aje? Niwaambia leo sichoki, niko busy kazi.
Nenie nundu vai ethwa ni asyai makambatia
Mko wapi?
Etha ti etha ni asyai angi
Hiyo grupu mlikuwa mnataka kuwaona ndio hawa nimewaletea.
Ona wakwa ni mbanga musyini.
Si mulisikia tukisema ni pombe, ni pombe, ni pombe, watu wakasema oh, wewe hujui kenye unaongea, huyo mtu mwenye alikuwa mgonjwa angeweza kukunywa pombe. We are digging up mpaka ile siku unaona nimewaletea tayari link. Kuna wasichana hapo walikuwa wanalewesha Sharon, lakini kuna mmoja amevaa kofia muffin hivi ya black, anamwangalia kwenda kando hivi akijua tu huyu anakufa tu the next minute. Na ukweli ni kwamba Sharon alikufa hiyo 25th after hiyo pombe. Hakuna mtu atakwambia, lakini lazima hata kama we have to learn, we have to learn. So au kuna lele mwingine hapa anamdansishia tu hivi, unafikiria ni mwanaume lakini ni dem. Na Sharon ni huyo amevaa top ya white, short ya black, anajaribu ku dance dance, lakini kama unaona ni kama huyu amelemewa. So kuna msichana mwingine hapo kando mweupe hivi anamwangalia vile anakunywa na ako sure tu huyu atakufa. Hata facial expressions itakwambia yenyewe kuna kitu. Sasa ndio tunataka hizo medical reports zenye walikuwa wanasema. Najua kuna watu walitaka kuona sura zao madem na hata siku ya kulewa. Tayari nimeshapata hako ka clip, nimekaweka hapo, nimekaunganisha hapo. Ndio watu wasome, watu wenye walikuwa wanauliza kama kuna pombe Saudi, muelewe kuna pombe inakuanga Saudi. So hao wasichana wanajua kenye ilikuwa inaendelea. Ni kama sio mshukiwa, the victim ule mwenye alikuwa anauawa ndiye hakuwa anajua kitu yenye inaendelea tu peke yake. Hapo ndio nataka watu waone sasa ukweli inaonekananga. Hata watu wa they yap each minute. So long as kuna evidence inajitokeza. Unajua hawakujua hizi vitu wakichukua chukua hizi video kuna times itaenda viral. Ukiona mwenye alichukua hiyo video ameamua kushare, then it means hiyo kitu imewauma mpaka wameona yenyewe it was not fair. Wameamua kumulika hawa wahusika tu ndio watu waelewe wenyewe it's not fair at all. Hakuna vile mnaweza tilia mwenzenu poison alafu mkuje hapa muanze kuringaringa hapa. Na statement yenye wanapeana, huyo ni mtu alikuwa 25. 20, hiyo ni 25 walikuwa wanalewa hiyo 25. By date first amekufa, ni siku ngapi alichukua? Juu hiyo siku anasema amempeleka hospitali, amerudi kwa madamu, ameenda wapi, ameenda wapi, vitu mingi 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 za uongo within 6 for a very short time huyo mtu ameshaaga. Something you didn't know about Sharon ni alikuwa ameingia ni sai ndiye alikuwa amemaliza 1 year Saudi Arabia, alikuwa anamaliza hii February. February ndiye alikuwa amalize 1 year. Hata nimeshaongea na madamu wake wa agent wake mwenye alikuwa amemtoa Nairobi. Niliongea tu na yeye, lakini hiyo kesi iko beyond mikononi mwake. The moment mtu anakuwa Kemboi, hiyo kesi iko beyond agent. Sasa hao wasichana ndio niwaambie vile walikuwa wanajifanya ati sasa wao wana make stories za uongo mrefu. Sasa mnaweza jionea hiyo clip muone what happened, uone huyo mtu hiyo siku ndiye alikufa after hiyo drink, tumbo ilimuuma na story yake ikaishia hapo. Utawaona tu sasa, unaona hao mademu bado mpaka majina yao itakuja. Ukiona tu picha zao zimeanza kuenea kwa mtandao, jua tu mpaka majina zao zinakuja na mpaka location yao, najua watatoroka. Kuna mwingine tayari ameshafukuzwa kutoka kwa hiyo group kwa sababu wanaona yeye ndiye anawasaliti. The good thing ako in safe hands, but hatuendi kunyamaza kwa sababu sasa watu wanahangaishwa. Na ndio naambianga mtu ukiona nafanya show, ukiona mi nafanya show Facebook and you want to talk, you need to understand kuwa nikifanya show na wewe na uingie live yangu, siendi kudelete hiyo video. Ujue itakuwa recorded na nitaitoa hapa na nitaisukuma YouTube. So Usikuje kuongea ama ucomment kama unajua uko kwa hiyo group ya hao madalala.
Wamenya. Mutavya
Ukitaka kunipatia information ukuje kwa inbox yangu, siwezi kukusema kwa sababu ikifika kama umeingia live yangu na ume comment alafu wameanza kukuhangaisha, hautakuwa na bahati. Afadhali uingiange kwa inbox yangu direct uniambie Lucky Mum iko hivi na hivi. Juu ukijitokezea wakikuona wanaanza kukufuatilia, wanakufanyia maisha yako inakuwa ngumu. Kama saizi kuna msichana alikuwa ananipatia information, alifukuzwa usiku. Alifukuzwa usiku, lakini unajua watu wakisha Kemboi wanakuanga na marafiki zao wenye wanawateteanga. So far ako sawa. Na ndio nawaambia kuna vitu zitakuja mingi, kuna vitu zinakuja mingi, story lazima, hata kama kitu tutafanya, lakini tuokoe maisha ya wenzetu. So anataka muangalie hao wasichana ndio ujue huyu ndiye alikuwa mgonjwa. Lai. Hatutakubali, hatuendi kunyamaza 2023. We have to save one life. We have to save a life of one person. Hata kama sio wawili, lazima tuokoe maisha ya mtu mmoja. Watu wangu, we have to combine our efforts tuokoe maisha ya wasichana wenzetu wenye wanafanya kazi Gulf. It doesn't matter who they are. Hakuna mtu ataishi milele, lakini let's say no to premature death. Let's say no to premature death.
Indi ngewa kya kyathi natuma school fees mwaka wonthe. No natuma ngili no natuma
Huyo msichana mwenye ako hapo mwenye amevaa mafini ya black anajua kitu inaendelea. Hata vile anaangalia huyo dem anajua kitu inaendelea. Na hata ule wa kumdazisha anajua, they know what's happening. Na wanaendelea kumwambia aendelee kukunywa tu. Wanataka kuhakikisha meza.
Yonthe nyene ndamanya kindu kya muthemba.
Yule alikuwa innocent, hakujua kama hii drink iko na shida. Alikunywa tu.
Kindu
But finally she's no more. She's no more. Unajua wanafanyanga vitu wanajua hiyo hii ni vitu zenye wamezoea kufanya na wanafunika. Lakini hapa sasa nawaambia time yenu imefika ya kumulikwa, lazima mtamulikwa. So watu wa kwenyu wako hapa home wanakuwa tu wewe ndio unasherehekea ukiona mwenzako akikunywa tu sumu tu na huko tu, huko tu. It's really unfair. Kifo cha huyo msichana ni cha kuhuzunisha. Unajua watu wanafikiria tu ati hizo ni content mnatafuta, lakini si content. Hii kitu bana ni serious. Hii ni serious. Na kama wewe ni Kemboi umepata nyumba, kaa ndani penye unafanya kazi. Achana na hizi mambo ya masherehe. Hizi starehe zitakumaliza without you knowing. By the time unaenda kujua umeshakufa, ni watu wako watakuwa na shida.
Umeendea credit wewe?
Nilitaka kuleta hiyo clip hapa ndio watu waanze kuelewa kitu yenye tunasema. Hakuna kuropokwa hapa. Ukiona mtu ameanza kusema kitu, usifikirie tu ati anaropokwa. Vitu zingine ni vile tu zinaumiza mpaka unasema na hii nitanyamaza, na hii nitanyamaza. Inakuwa inakupatia pressure mpaka unasema hapana, wacha niongee. Sasa I think mumeona. Na bado naendelea kukuja tu. Tunaendelea kufanya research yetu mpaka wakati ukweli utatokezea. Mulisikia Sarah amesema yeye hawezi ongea, ako na spokesperson, lakini ataongea siku moja. Ataongea siku moja. Damu ya huyo msichana haimwachilii. Haimwachilii. Yeye ndiye alikuwa kosi ya kila kitu. Kwanza kumnyang'anya simu, sasa amekuwa na hao makemboi wenzake akifikiria ni marafiki. By the way, kama umekuwa kemboi usifikirie mtu ni rafiki yako hapo nje. Nyinyi ni ma enemy wote kwa sababu mlishindwa kazi. Hakuna mtu rafiki yako hapo utaamini hapo nje. Wao walisetiwa wakamaliza kazi yao. Saizi wako hata kama hakutakuwa na malipo lakini kuna laana. So ukitoroka contract usifikirie ati uko sawa.
Hapo sasa ndio hauko safe. Na msisahau kuna kuanga na laana. Mwarabu hawezi kukutoa kwenyu alafu uende utumie akupandishe mpaka ndege uende tena utoke kwa nyumba yake uende kufurahisha watu wengine hapo nje. Kuna kuanga na kitu inaitwa laana. So watu wataki kukubali. Ndio unaona wako hapa na midomo mingi, lakini ukisema tu kitu walikuwa wanasema wewe uliona pombe. Huyo msichana mwenye alikuwa mgonjwa amekunywa pombe aje? Si hiyo ni date 25. Si nimewaletea hiyo clip mmeona. Hiyo ni date 25. Na hata wenye waliona live, si alikuwanga live TikTok. Ndio mwanze kuelewa kuwa kuna vitu zingine hapa zinafanyika Saudi Arabia zenye watu sisi tunajiletea shida. Baadaye wakifaulu, hao madalala na makembo wenye wako desperate wakisha kuua, kifo ikifaulu na hakuna mtu amejua, they cover the story. Wanakutupa huko nje, wanasema Mwarabu alimuua akamrusha nje. I want people to understand that percentage kubwa ya wasichana wanauawa, kuna wenye wanauawa na hao Waarabu, lakini wengi wao wanauawa na hao Waafrika wenzao. But huwezi jua kama hiyo story yao ijaenda hewani, wanafunika. So ni kama hii ingefunikwa tu, usikie tu. Kwanza walianza kusema alikufia kwa contract. Na alikufia tu kwao, baadaye wakasema amekufia hospitali, baadaye kwa nyumba, lakini alikufa hiyo siku yenye ameonyesha hiyo pombe, na wakaficha information. Na huyo dalala alikuwa amedelete, ameformat simu ya Sharon kabisa. Wengine mwenye alijaribu kupeana hiyo information walimfukuza. She's nowhere, walimthreaten, lakini vile tu wameona wenyewe hatutamuua kwa sababu sasa ni kubaya, imebidi wamfukuze. Jua basi vile watu wanayapitia. Nimekuja tu kuwaambia muende muone Sharon hiyo siku ya kifo chake, wenye walikuwa hapo. I think unaweza ona one of your relatives hapo, ndio mjue vitu zenye zinafanyikanga, ndio muelewe vizuri, ndio muelewe vizuri. Wale watu wa kutusi watu sabidi mmenyamaza ama mtusi tu, lakini ukweli ijulikane, ukweli ijulikane what happened. Tangu 25 sio siku mingi zimepita, na story yenye walikuwa wanapeana unafikiria ni ya one month. Fika hospitali amerudishwa, amefanyiwa x-ray, ameandikiwa shindano ya siku 2 kila siku. Sara na Jojo, siku yenu iko njiani, siku yenu iko njiani na itafika. Nimekuja tu kutuma watu waende waone huyo msichana hiyo siku ya kukufa, nani alikuwa hapo, what happened. At least mmejionea, wenye mmejionea mtatuambia ni nini ilifanyika. Hata wewe mwenye hauna akili utaona huyo msichana mwenye amevaa mafini ya black hapo anaangalia nini? Mbona angalia huyu mwingine, anaangalia huyu mwingine mwenye amesimama na amemwangalia aje? Hajafurahia, ni kama pia yeye ni binadamu, damu ina ameogopa. Actions speak louder than words. Nimeenda lakini nitarudi kwa sababu Sara kwanza lazima utashikwa, lazima utashikwa, chako ki motoni, na uende na Jojo wako muone vile kama mtaenda kuendelea na wewe ulele wenu pale ndani. Uko na upuzi Sara na Joy, siku yenu inakuja.